Ikiwa mwanamume ni jina limetoka kwa Mungu, ikimaanisha sura ya Mungu, vivyo pia mwanamke akiwa ametoka katika mbavu za mwanamume bado ni mwanamke aliyetoka kwa mwanamume, ikimaanisha ni mwanamke mwenye sura moja sawasawa na maana ya jina mwanamume. Na kufanya vyovyote vile katika jinsi yoyote, iwe limefichika ndani sana au liko wazi, ila mwanamke maana yake ni sura moja, yani ni jina la Mungu lenye maana ya sura moja. Sura moja maana yake kwamba kokote kule hakuna sura iliyo hiyo, kokote kule hakuna sura nyingine iliyo hiyo. Ndiyo maana ya sura.